Hebu tuombe.
Let us pray.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Tazama Bwana watu wako uliowaita wewe, shetani amewapa kukaa wokovuni, huku wamekalia uovu. Wanakujia mchana wa leo, walio hapa, walio nje, kote waliko Bwana, waponye woga na aibu. Cheo chako duniani hakitakuokoa, madaraka yako ya kazini hayatakuokoa, mifupa yako itakauka. Ondoa aibu ili Yesu afufue njia zako. Mifupa iliyokauka, magonjwa yaliyo mifupani mwako na katika viungo vyako, na katika viungo vyako Yesu ataponya kwa jina la Yesu. Bwana, sikia vilio vya watu wako, ponya watu wako aibu na woga, uwajalie uwezo wa kusemezana, maana ndio njia uliyotupa ya kufikia utakaso. Baba, uwasamehe, uwaponye aibu na woga. Wengi wanajisamehe wenyewe. Mwana mpotevu akaondokea dhambi, lakini akatimiza la Mungu, kusemezana. Baba, nimekosa mbele zako na mbele za Mungu. Dhambi unayoificha huwa hujakubali. Dhambi unayoificha huwa hujakubali. Mungu anaangalia chini ya jua, shahidi wako ni nani? Ni nani uliyemfanya shahidi ya uovu wako ili yeye afute dhambi yako? Akani akasema, Akani, mimi nimekosa mbele za Mungu, nimeiba vitu, nimeficha shambani mwangu. Sante Baba, nakushukuru kuponya watu wako woga. Ulitupa njia Baba ya kusemezana, njia ya utakaso Bwana, na ndio njia uliompa ufunuo missionary baba yetu wa imani, na ukatuponya mengi na mifupa mingi iliyokuwa imekauka, tukaona uzima na amani. Leo watu wako wamerudia dhambi na kuzikalia kanisani Bwana. Shetani akiwapa aibu na woga, utaambiwaje? Watu watasemaje? Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu. Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu waliitiwa utakaso. Utii na utoke katika nafsi zao, mioyoni mwao, pepo wa woga na aibu. Yesu anataka jitakasie kanisa lake, watu wake wawe kanisa takatifu, waingie katika kijito cha utakaso. Ni damu ya Yesu. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Uingie ndani kwa kusema ile kweli. Anasema mahali pengine, ungama tu uovu wako na Bwana atafuta kwa jina la Yesu. Asante Mungu wa mwanzilishi, uliahidi kujitakasia watu wako wawe kanisa takatifu. Akani alipokubali alitakasika Bwana. Asante kuponya aibu na woga moyoni mwa watu wako Bwana, kuwapa kukubali na kutii. Na ninaamini Bwana utatupa mwaka wa utakaso kila mmoja na kudhihirika maishani mwa watu wako. Asante Bwana kutenda kutimiza, ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu.